إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق.
إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله إلا الذي صدق.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, ziada na rehma na amani za Mungu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na swabaze na Waislamu watakaweza kufuata mwenendo wa Mtume hadi siku ya mwisho, nasi tunamuomba Allah atuweke miongoni mwao, Allahumma amin. Leo ni tarehe 26 za mwezi wa tatu mwaka 2022. Al-Huda kwa nafasi nyingine pia tumejumuika kwa pamoja katika kituo hichi cha watoto mayatima ambacho kinachopatikana nje ya Bujumbura, sehemu ambapo wanapaita Kagwema, hususan Kagwema ya kwanza. Naomba nizitumie kama dakika 5 za mwanzo katika kuweza kulizungumza hili, na naomba mama zangu na dada zangu pia kwa ujumla, kaka zangu, mmekubali ukiacha ya kwenu licha ya uzito wa usafiri, lakini mmewafikiria ni watoto mayatima, mlikubali kuweza kufika hapa kwa utulivu, mliokubali kutoka majumbani kwenu. Halau basi nakuombeni kama kiongozi, mniazimeni utulivu huyo huyo ili niweze kuzungumza jambo ambalo tutakalokwenda nayo katika vifua vyetu, yawezekana ikawa ni moja mwa sababu ya Allah kutusamehe madhambi yetu. Hakuna aliyekamilika hapa miongoni mwetu, ikiwa mimi, ikiwa wewe, sisi sote ni wakosefu, lakini mkosefu mwenye akili ni yule ambaye anakumbuka kuweza kutubia katika yale aliyoweza kuyafanya. Sadaka mlioitoa, nianze kuzitanguliza shukrani zangu kwenu wana Al-Huda kwa kuhakikisha kwamba watoto leo watakuwa wamepata vinywaji, watoto leo watakuwa wamepata mikate. Lakini nimeona isiishi tu kwenye kula, lakini pia lazima tuendeleze katika mfumo wa Qur'ani, na mfumo wa Qur'ani ndio maisha yao ya baadaye. Kwa sababu mwanadamu anayekuwa ameisoma Qur'ani ana faida iliyokuwa kubwa sana kuliko yule ambaye aliyekuwa Qur'ani hamna kitu, huyo ana hasara mbele yake Allah tabaraka wa taala. Tumeleta vitabu kadhaa vikiwa misahafu, tumeleta juzu pia, tunileta pipi, lakini yote kama haitoshi katika hilo, nadhani vyumba ambavyo tulivyopita pita kila mmoja ameona kwamba kuna mapungufu ya chandarua, bimaana mustikeri. Tumeleta takriban zaidi ya mistikeri hii 10 yani. Nategemea itasaidia katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hivi havikutoka juu mbinguni vikashuka. Vimenunuliwa kupitia zile sadaka zenu mnazozitoa. Dunia hii tuliyokuwa nayo katika ulimwengu, mara nyingi sana jamii tuliyobakiana nayo, yote hawa wanaoyafanya hapa dunia kwa sasa inathamini au inapenda waliokuwa waongo kuliko waliokuwa wa kweli. Dunia tuliyokuwa nayo kwa sasa inawekeza nguvu, inapromoti vitu ambavyo vilivyokuwa ni vya kipumbavu, visivyokuwa na msaada wowote, lakini vitu vilivyokuwa na msaada wa kuendeleza jamii ya Kiislamu ni mara chache sana unaweza ukakutana navyo hivyo. Juhudi mnazozifanya, harakati mnazozifanya, hawawezi wakatokea watu wakiwa wengi, 40% ndio inaweza ikasema kwamba Al-Huda mnachokifanya ni jambo lizuri sana, lakini 60 itakayobakia lazima itawakebei, itaonesha kwamba mnachokifanya mnapoteza muda, mnachokifanya mnauza sura, mnachokifanya mtaharibikiwa. Lakini kama nia zenu mama zangu mkaamini kwamba mnachokuja kukitoa ni kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala, hamtoomba hata dunia nzima ikukatae, lakini Allah akikupenda atakupitisha sehemu iliyokuwa salama, na maadui zako wanaweza wakakushangaa kwa nini unabaki unaendelea na watu bado wanakukebei. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala anao majeshi wake. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hanao majeshi katika kuweza kuumba katika hii ardhi ya Mungu. Hawawezi wakatokea watu wakakosekana watu ambao wanaweza we kuja kuweza kukupatia sapoti. Ni mshangao sana. Si tunafanya harakati wiki kwa wiki. Kama una imani unaweza ukashangaa sana, ukasema na wale nao zile hela wanazitoaga wapi? Yaani hii hayawezi akakosekana haya. Lakini wallahi wabillahi watallahi, ninachokifanya kama kiongozi, naamini kwamba nyuma yangu nina wakaka ambao wenye busara. Ninachokifanya kama kiongozi, naamini kwamba nina mama zangu, nina dada zangu ambao wako nyuma yangu, wanaona njia sahihi ambayo inawakupelekeni. Wallahi pasipokuwa kutazama napokupelekeni kama mko hapa. Ingelikuwa njia nakupitisheni sio njia sahihi kama leo hamko hapa. Lakini niombeeni dua katika majukumu yote ambayo tunayoyafanya, kwa sababu lazima tutakutanana na changamoto nyingi sana katika haya. Tumefanya ujenzi wa msikiti wa Gasware, alhamdulillah, nyumba ya Mungu hiyo inaenda. Nimeshuka Bujumbura, nimeenda hospitali. Mzee yule ambaye amesema atamfanyia operasio tarehe 17, jana ndo amemfanyia, ujuzi ndo alikuwa amemfanyia operasio jana, tulikuwa tumeenda kumbadilisha bande. Utaona katika video clip mimi nimepata nafasi mpaka kufika katika chumba cha upasuaji. Mimi nafasi hiyo nimeipata, lakini tumeokoa maisha ya mzee ule. Lakini kama haitoshi, mimi nilikuwa milimani. Kuna video ambayo nimeiachia asubuhi kwenye group lenu kama ya dakika moja hivyo. Mimi nimebeba mzigo bali, kwa sababu baada ya kuona watu wanateseka, nimeona watoto wadogo wanateseka, nimeona wale watoto wadogo niliokuwa nazungumza nao Wallahi mtoto mdogo miaka 12 ananiambia katika maisha yake hajawahi kuuona hata msahafu, kuuona hajawahi kuuona. Huyu atasali katika maisha yake? Namuuliza, ushagawahi kuona msahafu wala juzu? Ananiuliza msahafu ndio nini? Na sisi tunakaa tunategemea kwamba umri tuliokuwa nao lazima ifike mahala tuamini kwamba Mungu atakuja kutuuliza. Yaani mtu anakuwa Muislamu hajui kusali, anakaa anakaa, mwisho anaenda kanisani. Ndio maisha ya Waislamu ambao wako milimani. Lakini usitegemei kwamba watatokea watu kukupa sapoti, isipokuwa sapoti ya kwanza utaipata mbele yake Allah tabaraka wa taala. Usihuzunike wala usiwe na hofu katika hayo unaoyafanya, kwa sababu ndani yake lazima Mungu atawashusha watu ambao watakaoweza kununua mkate, watakaoweza kununua maziwa, sio watu wengine, ni nyinyi ambao mko hapa. Mungu atujalie, atupe mwisho uliokuwa mwema. Naomba kipengele cha pili, dada zangu, Al-Huda inayo nafasi kubwa sana ya kuweza kuhakikisha wewe hapo ulipo umeingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumepita, tumewaona wenzetu walivyolaza, walipolala katika makaburi, wenye hisia, imani, machozi yametiririka. Lakini tuamini kwamba hawa mayatima mama zao pia walikuwepo, hawa mayatima baba zao walikuwepo. Wallahi kuna watu wako hapa. Ramadhani zimebaki siku 7, tutakuwa tumeupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika kumalizia, hivi hapa vyote ni sadaka. Haka ni 500 tu ndo kamenunuliwa 500 francs, lakini tumenunua wa franga 20,000. Kwa mtu mwenye ana busara anaweza akasema wale nao wanajua kuchezea hela kweli, yaani 20,000 francs ende kwa hivi havitawashibisha hata wale mayatima. Kwa nini wasingenunua sukari? Mwenye akili amewaza mbali. Lakini hawa watoto wakipewa hizi wanaona kama walipewa kitu cha maana kabisa kabisa. Hawa watoto tukiwapa hizi wanaona kama walipewa kitu cha maana. Wallahi tupambane kwa ajili ya hili dada zangu, wallahi tupambane. Sio kwamba kuna mtu anaona mchoko mimi naopata. Mimi nafika mahala hata kuongea na watoto zangu wanakosaga huyo muda. Ule muda wa mimi nitanie na watoto hakuna. Kwa sababu mimi nikimaliza hapa hawa kina mauzo wanajua montage ya hii mimi ndo naenda tena kuvitengeneza mavideo. Hawa kina mauzo wanaenda kutengeneza masuala ya picha. Kwa hiyo unafika mahala umefika tena nyumbani umechoka. Huyo muda wa watoto utautoa wapi? Lakini ifike sehemu za nyinyi kutuombea dua. Leo tumekosa usafiri. Kuna mgonjwa tumemwacha Rukaramu mpaka leo yani. Hatuna usafiri, ndafanyaje? Nimbebe mkichwa? Nimtie kumgongo? Taksi tu yenyewe kusema ikutoe Kinama mpaka Bwiza ni franga 7,000, 7000 francs. Hapo ndio umembembeleza ni franga 5,000, na akikutana mtu njiani anamchukua. Sasa jiulize, hiyo taksi itamtoa Rukaramu mpaka Buyenzi tutailipa ngapi? Hela itakuwa ndefu sana. Lakini ifike mahala, kuna mwingine yuko kwenye grupu akasema, kiongozi, sina shida, hiyo ni kazi ya Mungu, sisi nyumbani hapa tuna gari, acha nizungumze na watu wa nyumbani. Nikasema safi kabisa. Si akaongea na wa nyumbani. Unaona kiongozi anafanya harakati kubwa. Sasa unaona aje mama tununue? Sasa anambia acha imani za kijinga. Usizani kila mwenye gari anaweza akatoa gari. Mzazi anaambia wewe acha imani za kijinga bana. Mimi nina ratiba zangu, hata habari za wagonjwa hapa. Leo mgonjwa yuko pale. Lakini haitoshi, mmefika kule mmelia. Wallahi nimejaribu mimi kuendelea kumpigania ule.
Al-Huda tusaidia yatima, Al-Huda tusaidia yatima, Al-Huda tusaidia yatima, Al-Huda tusaidia yatima, Al-Huda.
إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق.
ولا تصحب المجنون حال جنونه، وإن قلت إلا فالمصير إلى نفق. وصدق وصادق كل ذي صدق فما يفوز بفضل الله
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Hamza Mahane, Al Huda TV. Na imani kwamba ziara umeiona namna tulivyoingia hapa, mazingira umeyaona pia namna wanapolala watoto pia, lakini na nyumba zao pia wanazoishi umeziona. Hawa ni watoto mayatima ambao wanahitaji msaada mkubwa sana uliokuwa kwako. Amini yule ambaye atakayeweza kumsaidia yatima, ameashiria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa naye sawa na vidole viwili katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walituomba tandiko ambao tandiko limoja la metre 40 ni sawa na 100,000 franga za Burundi. Unaweza ukanunua tandiko zako 2, 3, 4 ili mradi yatima alale sehemu ambapo wewe umetoa sadaka yako. Na kuomba sana ndugu yangu ambao unaitazama video clip hii, ungana nasi kupitia namba zetu hizo za WhatsApp, lakini pia unaweza ukachangia kuweza kupitia namba yetu hiyo hapo ya Limikashi. Malengo makubwa, tungelikuwa na uwezo chakula tunaweza tukawaletea mwezi huu wa Ramadhani kesho kutwa ambao unawadia, lakini watoto hawa mayatima wanataabika, wanateseka, hali zao kama unavyoziona. Mwenye macho haambiwi tazama sehemu ambapo wanapolala, mwenye macho haambiwi tazama sehemu ambapo wanapikia, mwenye macho haambiwi tazama nyumba zao ni hizo, mwenye macho haambiwi tazama kila kona za sehemu hii. Ungana nami Hamza Mahane tuje tuwaletee matandiko hapa. Allah akubariki. Lakini pia ofisi yetu inapatikana Kinama, Kartie Gitega, barabara 11 namba 40.
إلا الذي صدق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق.
إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.